Mashabiki wa Manchester United wana matumaini makubwa na timu yao kuelekea msimu ujao baada ya kumaliza msimu uliopita katika nafasi ya tatu, na hivyo msimu ujao Manchester wanarejea tena kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Sasa kocha Michael Carrick anaanza rasmi msimu mpya akiwa kocha mkuu katika msimu wake wa kwanza, lakini swali kubwa ni hili: kama sajili zote zinazozungumzwa zitakamilika, kikosi cha kwanza cha Manchester msimu ujao kitakuwaje? Leo tuangazie Dream First 11 ya Michael Carrick kuzingatia sajili ambazo zimekwisha fanyika pamoja na tetesi ambazo zinahusishwa wachezaji wapya huenda wakaja. Na mwisho wa video hii tutaweza kupata kikosi ambacho kitaweza kutuonyesha kikosi gani kinaweza kuwa kiko tayari kuipa Manchester nafasi halisi ya kupigania mataji msimu ujao, tukiwa tuna ligi ya mabingwa, FA, Carabao pamoja na michuano mingine. Hii ndio dream team ya Manchester chini ya kocha Michael Carrick. Jambo la kwanza ni golini, eneo ambalo hakuna mashaka hakutakuwa na mabadiliko yoyote. Senne Lammens anaonekana kuendelea kuwa chaguo namba moja. Amekuwa na wakati mzuri msimu uliopita na anatarajiwa kuwa ndio atakuwa goalkeeper namba moja. Ana uwezo mzuri wa kucheza na mpira mguuni, lakini pia ana utulivu mkubwa, jambo ambalo Carrick ataendelea kumtumia bila shaka. Karl Darlow, usajili mpya, atakuwa ni mbadala wa Senne Lammens. Yeye ana uzoefu, lakini pia anatajwa kuwa ndiye msaidizi namba mbili wa Senne Lammens, huku Tom Heaton akiendelea kuwa goalkeeper namba tatu. Kwa tafsiri hii, Altay Bayindir yeye pia atakuwa anaondoka Manchester, huku Radek Vitek naye ikitajwa kwamba ataondoka katika dirisha hili. Lakini sehemu ya pili ni eneo la ulinzi. Hapa tukianza na eneo la ulinzi wa kati, Lisandro Martinez Bucha akirejea kama alivyofiti kwenye World Cup. Hii ni nguzo muhimu haswa katika swala zima la ulinzi. Pembeni yake kuna ushindani mkubwa, yuko Harry Maguire ambaye msimu uliopita chini ya Michael Carrick, hata kabla ya Carrick alikuwa bora sana chini ya Mreno Ruben Amorim. Lakini yuko Matt de Ligt ambaye akipona kabisa anaweza kurejea na kupambana kupata nafasi, huku Leny Yoro na Heaven wakiendelea kukua zaidi na wao wanatarajiwa kupata nafasi katika baadhi ya michezo na wanaaminika na kocha Michael Carrick. Hivyo Carrick anaweza kumwanzisha moja kwa moja Martinez na Maguire kama pacha muhimu kwenye sehemu ya ulinzi kuelekea msimu ujao. Lakini taratibu Matt de Ligt anaweza akawa anarejea na kuingia kwenye mfumo, lakini hapa tutaona mabadiliko makubwa inatarajiwa kutokea pembeni, haswa kwenye eneo la ulinzi ambako tetesi zinaendelea kumuhusisha mlinzi Lewis Hall kutoka Newcastle. Lewis Hall ni mlinzi ambaye anaweza kushambulia vizuri, ana kasi na ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi huku akirudi nyuma kuweza kukaba. Hiki inaweza kuwa ndio kizazi bora cha upande wa kushoto baada ya Luke Shaw. Hapa kutakuwa na mabadiliko katika kikosi kama usajili wa Lewis Hall utakamilika, tunatarajia kuona Luke Shaw anaweza kumpisha Lewis Hall. Lakini mbavu ya kulia, Julian Ryerson kutoka Norway ameendelea kuhusishwa na Manchester sana kwa siku za hivi karibuni. Ni beki mwenye nguvu za ziada, ana nidhamu ya ukabaji na ni mzoefu kutoka pale Bundesliga. Anaweza kuleta ushindani mkubwa dhidi ya Mreno Diogo Dalot, na kama Ryerson atatua Manchester, basi moja kwa moja ana nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Manchester United. Eneo la tatu ambalo pia linatarajiwa kuwa na mabadiliko ni eneo la kiungo, eneo ambako ndiko msingi na injini ya timu. Hapa kuna mabadiliko makubwa, hapa ndipo mapinduzi makubwa tunatarajia yanakwenda kutokea. Casemiro ameondoka, Ugarte ana injury kubwa na hakuwa mtu wa maana ambaye Manchester wangeweza kumwamini. Carrick anaonekana kujenga njia mpya kabisa ya kiungo. Sajili ya kwanza ilikuwa ni Andre Santos, kiungo ambaye ana nguvu kiasi, anakaba vizuri na anapenda kusogea mbele, anaweza kushinda mipira mingi kutokana na uwezo wake wa kuumiliki mchezo na pia ni mzuri katika kuanzisha mashambulizi ya haraka. Lakini hata kuwa peke yake, kuna sajili ya pili, Youri Tielemans kutoka Aston Villa, yeye anakuja kuleta utulivu na pasi za mwisho pamoja na uzoefu mkubwa alionao kwenye ligi, inatengeneza mchanganyiko mzuri kati ya Santos na Youri Tielemans ambaye wao wanatarajiwa kuwa ndio sehemu mpya ya sehemu ya kiungo ya United. Lakini hapo tukumbuke bado yuko Kobbie Mainoo ambaye alikuwa na wakati bora msimu uliopita. Bila shaka mbele yao hakuna mjadala juu yao, atabakia Bruno Fernandes Ataendelea kuwa namba 10 bora kabisa wa Manchester, kwa sababu hii ndio engine ambayo ilibeba Manchester msimu uliopita, na ubora wa kiwango chake tunatarajia kwamba kuelekea msimu ujao ataendelea kuwa vile vile. Baada ya msimu bora kabisa, assist za kutosha 21, Bruno anabakia kuwa ni moyo wa timu, na ujio wa kiungo sasa punda, aidha ni Manu Kone kutoka AS Roma, Carlos Baleba kutoka Brighton ama Sander Berge kutoka Fulham kutaongeza ubora katika kuilinda timu zaidi kuelekea msimu ujao. Eneo la nne ni eneo la ushambuliaji. Sasa kwenye ushambuliaji, kulia atasalia Bryan Mbeumo, moja kati ya mawinga bora wa msimu uliopita. Alituonyesha ni kwa nini Manchester walimnunua. Alikuwa anafunga, aliweza kuisaidia timu na alitengeneza nafasi muhimu katika msimu uliopita. Mwishoni mwa msimu kidogo ubora wake ulipungua, lakini baada ya mapumziko anaweza akarejea kuwa bora zaidi. Hapo utaona pembeni yake pia anasalia Amad ambaye pia ana ubora mkubwa. Katikati ya uwanja, kwa maana eneo la mshambuliaji, hapa kuna ushindani mkubwa. Benjamin Sesko bado anaendelea kuzoea ligi na anatarajiwa kwamba ndiye mshambuliaji namba 1 kinara, na huyu ni mzuri kwenye swala kwa sababu yeye ni mshambuliaji asilia, lakini kuna Matheus Cunha ambaye anaweza kucheza kama namba 9 mwongo. Alifanya hivyo na timu ya taifa ya Brazil kwenye michuano ya kombe la dunia. Carrick anapenda mshambuliaji ambaye anaweza kubadilika na kubadilisha nafasi kwa uzuri, na Cunha ana uwezo huu tofauti na Sesko. Inaweza kumfanya Sesko labda aanzie benchi kwenye baadhi ya mechi, lakini hao wote ni silaha muhimu kwa Manchester United. Upande wa kushoto kuna jina ambalo linazungumzwa zaidi. Huyu ni Crysencio Summerville kutoka West Ham. Huyu anahusishwa zaidi na kujiunga na Manchester baada ya klabu yake kushuka, anatafuta changamoto mpya. Ni mchezaji ambaye anapigiwa chapuo zaidi kujiunga na Manchester, haswa kwenye upande wa kushoto, kwa mujibu watu wa data. Anajua kupiga chenga, anaweza kufunga, pia anaweza kuipa team balance kwa maana ya kusogea nyuma, kumsaidia mlinzi wa upande wa kushoto kuweza kuboresha swala zima la ukabaji. Huyu ni winga ambaye anaweza kuwa ni dream team ya Manchester kuelekea msimu ujao. Jambo la tano sasa ni dream team ya Michael Carrick. Ukiangalia kila kitu kilivyo, bila shaka Senne Lammens atasalia kuwa goalkeeper namba 1. Upande wa kulia ni Ryerson kama atasajiliwa, lakini pacha ya ulinzi itaanza na Maguire na Licha, Lewis Hall akipewa upande mmoja. Eneo la kiungo ni Andre Santos pamoja na Youri Tielemans na Bruno Fernandes, huku washambuliaji upande wa kushoto Summerville, upande wa kulia anakuwepo Mbeumo, Cunha akianza katikati kama mshambuliaji. Kwenye benchi kutakuwa na watu ambao wana ubora zaidi, mtu kama Benjamin Sesko, Kobbie Mainoo, Diogo Dalot, Luke Shaw, Matt de Ligt, Yoro, Heaven. Lakini hawa wote kwa wakati mmoja wanaweza kuwa ni sehemu ya kikosi cha kwanza cha Manchester, tegemea na ubora wanachokionyesha mazoezini, injury pamoja na kile Carrick ambacho anakihitaji kwenye mchezo. Hivyo hiki ni kikosi ambacho kinaweza kuwa na ushindani mzuri na uwiano, kile kinachoanza na kile ambacho kinatoka benchi. Hapa utakuwa ni wakati mzuri wa Manchester kuweza kutuonyesha kikosi chao. Lakini bado kuna swali moja kubwa. Je, sajili hizi zote zitatosha kuifanya Manchester iwe inawania ubingwa angalau wa Premier League au bado kuna nafasi ambazo Carrick anahitaji kuboresha zaidi? Bila shaka eneo la kiungo mkabaji, haswa kiungo imara, anahitajika. Lakini sijui wewe una mtazamo gani ili tuweze kupigania ubingwa msimu ujao, Champions League pamoja na ligi kuu, FA na Carabao, unaona nani anapaswa kuongezwa kati ya sajili ambazo zinazungumzwa ili kuweza kukamilisha Dream First 11 ya Michael Carrick? Wewe unaanza na Sesko au Cunha? Ukifurahia video hii like, subscribe na share, lakini usisahau tunaenda mjini na Twende Ride, usafiri wa kitonga kabisa unapatikana kwa njia ya mtandao. Ciao.